Ni hatua gani brother? Timu zikiwa nane?
Timu nane, timu zikiwa nane.
Eh.
Hiyo robo finali.
98 Yanga robo finali. 99 Maji Maji anakuwa bingwa Muungano. Anaenda mashindano ya kabingwa. Baada ya Yanga kufanya vizuri, Maji Maji hawaendi tena hatua ya kwanza, anaanza hatua ya pili. Unaelewa sijui? Hata mwaka huu baada ya Yanga kucheza finali ya CAF Confederation, Simba tunabeba anza hatua ya kwanza, hatua ya pili. Kwa ukimwona Maji Maji, ukimwona Simba au Madunduka, jinsi kama walivyotushangilia leo, kwa maana yake wana kila sababu, kwa sababu wana hakika Yanga inavyofanya vizuri tunabeba timu nne. Sasa msimu huu tunaenda kabingwa. Kabingwa msimu huu ni halali yetu. Leo umemuona, leo umeona Pacome, mnamuona Max Nzengeli Mbappe. Nilikwambia hakuna katika nchi hii mchezaji mwenye discipline kama Mbappe. Max Nzengeli. Kaonesha uthibitisho wake, kaonesha kwa vitendo. Yaani anachomekea, alafu anachomekea na uwanja.
Mbappe
Watu wapigwa pira kubwa mno mzee baba.
imechomekea hada
Yaani wale Asas wangekutana na Azam ya jana, Azam angepigwa 5, kwa sababu tulisema nyinyi waandishi mnafanya kosa kubwa sana brother, mimi nakwambia kweli.
imechomekea,
Nyinyi mnapaisha timu ambayo haina uwezo huo.
alijamaliza sasa, kapiga goli mbili, imechomeka kutoka juzi, alafu kapiga goli mbili,
Yaani Azam hana uwezo huo au Madunduka hawana uwezo huo brother. Simba ameenda Simba mashindano ya CAF ameenda mara ngapi ya shirikisho? Karibia mara 7, 2007, 2011, 13, 15, 19, 21 ameenda karibia mara 6.
kafungua goli, kafunga goli, yani amefunga magoli,
Lakini robo finali ameenda mara hii. Azam ameenda karibia mara 6.
kaanzisha goli, kamaliza goli.
Robo finali Yanga ameenda mara 8. Ameenda amecheza shiriki, amecheza robo finali 2, finali 1.
Ni Masku Zingeli,
Unaona ukubwa wa Yanga na timu zingine? Ndio maana tukasema Yanga ni tunu ya taifa katika nchi.
Bwana mwalimu walimuiba airport, pengine labda ungemweka hivi sasa tunavyomzungumza nafasi angepata.
wallahi bilahi, kuna vipaji alafu na kuiba jiti,
Kwanza tuzungumze ukweli, yani ukimwangalia Fabrice Ngoma kwa Yanga yeye mwambie, yani kwa Derrick, wewe ni mtu wa mpira, wewe ni mtu wa mpira, Shingo ni mtu wa mpira, Mabala mtu wa mpira.
yani kuiba jiti na kuiba kipaji.
Yani kwa Ngoma na Aucho, nani the best? Tuseme ukweli wa Mungu. Tuseme ukweli. Yaani tusidanganyane. Yaani mchezaji kwanza ana vyuma kwanza, ana vyuma kwanza kuna unyayo mpaka kuna nywele.
Asante ticha,
Mchezaji hana kasi. Simba yenyewe mimi brother nakwambia ukweli.
unaweka namba moja,
Katika Simba yenyewe msimu huu mchezaji ambaye amepata nafasi amecheza frequent ni mmoja tu, Chamalo. Ni uongo kweli? Ngoma anaanza. Simba, yani Simba pamoja na usajili wa wachezaji 19, lakini anaanza ni huyu. Kwa Simba ambayo msimu uliopita imeshindwa kwa mabingwa, katika msimu huu ambao amesajili ambaye anaanza ni huyu mmoja.
maanisha basi ngoma na Zouzoua
Watakuja kuwa bingwa sasa. It means kwa maana yake ambao masajili, maana yake wanatakiwa ingia kwenye kikosi wape nini, wape matokeo bora, wawe mabingwa au shika nafasi ya pili au ende hatua nafasi.
Aucho daktari, maanisha na daktari,
Lakini wachezaji 19 ameingia kwenye kikosi mchezaji huyu. Sasa unasema Aucho dokta wa mpira anafanya operation hii, unafanisha na takataka ile.
weka na daktari, daktari
Eh?
Taka ile ali yenyewe ni mbovu, ameshindwa kupata nafasi.
ticha,
Yaani ile Al Hilal Sudan ni mbovu, ameshindwa kupata nafasi.
ndio maana anzia benchi.
Uanze Yanga ya finali. Yaani finalist wa CAF namwambia eti yule aanze kwa mbele ya Yanga hii.
Ongezeni
Hata kwa Jonas Mkude aingie hata robo. Huo ndo nakwambia hivi.
Eh?
Ngoma na Jonas Mkude ukisema wacheze, Mkude alipopiga pira leo katika shimo la chini, hakuna ambaye wanaweza kumfikia Jonas Mkude hata kwa dawa.
Ticha we mwalimu,
Ngoma sio mchezaji brother. Simba yenyewe tunaona tukubaliana kitu kimoja.
Oh, dakika ngapi?
Simba jinsi anavyocheza na Yanga anapocheza, ni nani ambaye anaonekana na kocha?
Dakika ngapi?
Tuseme kwa nani ana kocha? Yaani Simba anapocheza, zile Madunduko anapocheza na Yanga anapocheza, ni nani timu ambayo ina kocha?
Wote wanashinda.
Hii sio kushinda. Mashabiki wa Simba sio kwa mechi za Yanga wanaacha mechi zao.
burudani iko wapi?
Burudani unapata ile ya Yanga, utapata kama Dunduka. Mangungu wenyewe ameambia mashabiki wao, njoni uwanja. Simba pia nyanya chungu pia kaeka wafanisha na hii Yanga brother. Pia Gamondi pia Vicky Town.
Wanasema kocha wenu anatembelea nyota ya mwalimu Nabi.
Yoyo yoyo woyo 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 woyo.
Hiyo sasa umesikia? Hayo ndio tulizungumza. Nabi aliweka msingi. Nabi aliweka msingi, aliweka foundation. Aliweka foundation, lakini huyu
Yes, of course.
Sawa, mimi natoka kabla sio mrefu hapa chama.
amekuja kumalizia ile kazi kubwa. Nabi Yanga Nabi alikuwa haifanyi pressing, haifanyi pressing muda mrefu, haikimbii na mpira.
Asante.
Umeona sijui? Lakini Yanga hii unaona kabisa inakimbia na mpira. Lakini Yanga hii imebadilika.
Unajua kuna kukombolewa kwa elimu alafu kuna kufelishwa kwa elimu.
Yaani wale watu watatu wa mbele wanakuwa ni watu hatari. Umemwona Pacome, umeona Max Nzengeli, umeona Aziz Ki.
Yes.
Aziz Ki kipindi cha Nabi alikuwa so celebra, alikuwa mara kwa mara
Anasemaje?
Ni shabiki mkubwa
kama ilikuwa ni Feitoto, si ndio? Lakini Yanga hii mabega yake, ukubwa wake, yani msingi wake mkuu anatengeneza nani?
wa Pacome Zouzoua. Yaani mimi ni shabiki mkubwa wa
Dakika 12,
Anatengeneza
Pacome
10.20
Aziz Ki.
Zouzoua.
na cancel.
Ana mali hakai nayo, anakuchukulia huko wapi akupe mali.
Yani mpaka leo unaposikia Aziz Ki anavyozungumzwa, maana yake sio kwa bahati mbaya, kwa sababu mfumo wa Maestro Gamondi amemtengeneza Aziz Ki. Aziz Ki maana yake ndo anakuwa, maana yake ni kama master, yani yeye ndo anamua mpira uendaje.
Zouzoua anafumba macho alafu anapiga pasi.
Lakini vile vile unaona Kipindi kile yeye alikuwa anamtumia sana Kibwana Shomari. Lakini huyu ulinzi wake mkuu anamtumia nani? Yao ya kuwa manake anapanda anashuka na kadhalika. Lakini mfumo wake ni kwambia huyu anatumia the magic square, pembe nne za maajabu. Kuwa katikati anaweka viungo wanne wa katili wa kumaliza. Yaani anakuwekea Mudathir haya, anakuwekea Dr. Aucho, anakuwekea Aziz Ki, alafu anakuwekea Max Nzengeli. Inakuwa pembe nne fulani hivi ambayo akiamua kushambulia au anapanua hivi, alafu katikati na hivi. Kaka, Yanga hii ni bora kuliko Yanga yote.
Vipi sasa mwalimu, huu ambao unaitwa ukuta wa Yeriko Che Malone unasemekana haijawahi kutokea Tanzania.
Shukrani mwalimu.
Kwanza kitu kimoja nitakwambia hivi. Ule sio ukuta brother, ule ukuta kibogoyo. Sikiza basi. Unajua sifa ukuta. Umeshasemaga ile physics ile, si ndio?
Kama wa Yeriko.
Work done is equal to yani kusukuma hivi maana yake inakaa vipi? Ukuta Yeriko brother, umesikia ukuta Yeriko umezungumza kwenye Biblia na sio ule pale.
Wiriko umeruhusu magoli mawili, Wiriko gani?
Ule ni kibogoyo brother. Ukuta hawezi kama vile. Kacheza mechi 4, karuhusu goli mbili ziingie katika upande wake. Tofauti yeye na mwingine na wengine. Lakini tumesema ukuta wa Simba ni mbovu.
Ashamgeuza huyo.
Acha ukuta tu. Yaani kuanzia chini, kuanzia katikati na kwenda mbele. Ukuta wa Simba maana yake ni nini? Ni mbovu. Acha ukuta tu. Hata ushambuliaji wake ni mbovu. Wamembadilisha Mtibwa kupiga goli 4 lakini ni 4 mbele. Lakini goli 4 wameshinda goli mbili za refari za offside, goli mbili za nini? Za kihalali. Lakini achana hivyo, ingekuwa na ukuta mzuri manake mpaka leo wasingeruhusu magoli. Lakini Yanga ya leo umeona sio? Yanga leo mpaka inavyocheza mechi hii ya 7 si ndio? Imeruhusu goli nini? Goli moja. Hajaruhusu tu goli katika ligi ya ndani, imeruhusu goli katika timu ya kimataifa tena Asasi. Umeona sio? Wale Asasi wangekutana na madunduka wale. Walipokuwa bovu, madunduka wangepigwa nje ndani, wangepigwa Djibouti, wangepigwa na Tanzania.
DJ Kuda.
Alhaji. Umekuja
Kweli, yani wangekutana na mnyama, yani mnyama angefungwa nje ndani.
Sikiliza. Wale sisi tumeona wanavyocheza, mpira wanavyocheza wale jamaa wanavyocheza na madunduka wanavyocheza. Tunazungumza mpira. Wale wangempiga nje ndani. Sasa timu kama leo ukuta wao ndo ule pale ambao kibogoyo hawaelewani. Yaani ukimchukua na Che Malone sijui na Kennedy.
Che Malone, anaitwa Che Malone Fondoh.
Hiyo che maana yake ni Kiswahili. Ufaransa inaita she. Sisi ambao tumesema Kifaransa tusikilize.
Okay.
Yule Che Malone na Kennedy hawafanani. Yaani unaangalia kabisa watu hawana mechi, wanatofautiana. Ndio maana nikakwambia Alhaji, Simba ya msimu uliopita sio kosa kila kitu. Simba msimu uliopita zinataka kuimprove, lakini kiongozi wangu nakwambia kuimprove maana yake wamesajili cha 19 ameingia koseni huyu. Kwa maana yake wachezaji ambao kipindi kile kupo wabovu ni wazima kuliko ambao masaji. Sasa hiyo ni changamoto, lakini changamoto zingine umesikia kama nani Abni Kram analalamika kwa watu wanamloga. Sasa timu inalogana. Itakuwa na mafanikio gani? Yaani timu meneji
Yaani Aben Kram analalamika au mashabiki ndio anauliza kwamba mbona Aben Kram hachezi?
Sikiliza basi. Anasema kwenye mazoezi yuko vizuri. Kwenye mechi anapata nini maje? Hiyo sio ya kwanza. Hiyo ashazungumza hata Israeli Mwenda.